Arusha.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake ya CCM UWT Taifa, Sophia Simba, ametoa wito kwa wananchi kuwa na subira wakati utaratibu wa ahadi ya shilingi 50,000 kwa kila mtaa na kijiji ukiratibiwa na kutumia muda uliopo kujiunga katika vikundi ili utaratibu utakapokamilika waweze kufaidika.
Sophia Simba ametoa wito huo wilayani Bahi mkoani Dodoma wakati akishiriki shughuli za kijamii ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 40 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa ya mwandishi wetu Shaban Kwaka inafafanua zaidi.
Lakini tumesema pamoja na mafanikio haya, hebu tukawaone na wenzetu.
Akiwa wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, mwenyekiti wa UWT Taifa Sophia Simba ameshiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa watoto yatima pamoja na kutembelea kituo cha afya na wodi ya wazazi wilayani humo. Lakini je, nini lengo la ziara hiyo?
Mwaka huu tumesema tunaadhimisha miaka 40, lakini hii miaka 40 hatuadhimishi kwa wiki, kwa mwezi, ni mwaka mzima tuendelee kusherekea miaka yetu 40. Miaka 40 ni mingi sana. Vyama vingi vimeanzishwa hata miaka 5 haijafika vimeshakufa, na vingine viko njiani vinakufa. Kweli si kweli? Kweli. Tunaviona hivyo pole pole, alafu atatuambia sisi CCM, lakini hapana, ni wao wenyewe hawana upendo ndani yao, hawana mshikamano.
Rai kwa akina mama na vijana kuhusu 50,000 kwa kila mtaa na kijiji ikafuata, ikiwataka kuwa na subira, lakini pia waandae miundombinu sahihi.
Serikali yetu ya awamu ya 5 katika ilani yetu tulipanga kwamba zitatolewa milioni 50. Kuweni na subira, kuweni na subira, kwa sababu imo kwenye ilani, zitakuja. Lakini zikija ziwakute tayari mna vikundi, ziwakute tayari mmeshajiorganize. Zile pesa hazitaenda barabarani na kumshika mtu, njoo kuna milioni 50. Hapana, hizo zitakuwa zina utaratibu mzuri na zitakuwa zinabaki hapa hapa zinazunguka, lakini zitaenda kwenye vikundi.
Akiwa katika kituo cha afya wilayani humo, pamoja na kukabidhi misaada mbalimbali kwa wagonjwa, lakini pia amepokea taarifa kutoka kwa kaimu mganga mkuu wa wilaya Dr. Gerard Maro akieleza kuwepo kwa matatizo lukuki katika kituo hicho.
Wilaya ambayo imeanza na mkakati wa kutaka kwanza kujenga theater hapa kwenye hichi kituo na kujenga chumba cha kina mama pamoja na chumba cha maabara, lakini na wodi ya kina baba na wodi ya kina mama. Hizo wote zote hatuna.
Ukiwa kwenye kioo utasimama mbele ya kioo chako ukiwa umekiangalia, angalia size ya maziwa yako. Kwa kawaida mama, wewe mwenyewe unajua nini mwili wako. Kuna ziwa moja linakuwa kubwa, zingine zaidi. Lakini kama ukiona leo lililokuwa kubwa ni sio lile ambalo umelizoea, likupe. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ile size yako ya maziwa. Baada ya kuona size, chunguza nini? Ngozi. Kuna wengine unakuta lina mabaka mabaka hadi linakuwa kama gumu kama chungwa.
Ziara hiyo ni sehemu ya maadhimisho ya kusherehekea miaka 40 ya CCM.